Mfanyakazi atakaposimama na kuthubutu kusema ukweli, basi anakumbana na kifungu hiki cha sheria. Niwaombe wote waliopewa mamlaka ya kukitumia kifungu hiki wakitumie kama kifungu kilivyowekwa. Lakini kuhusu unyanyasaji sehemu za kazi, maeneo mengine, kwenye sekta binafsi, lakini hata katika mashirika ya umma, hilo nalo nimeagiza wizara na kamisheni ya kazi wafuatilie kwa karibu, kwa karibu sana vitendo hivi na wachukue hatua zinazostahiki. Ndugu wafanyakazi wenzangu, mtakumbuka wakati wa sherehe za Mei Mosi mwaka jana jijini Mwanza, nilitoa maelezo au maelekezo kuhusu taasisi 40 ambazo zilikuwa hazijaunda mabaraza ya wafanyakazi kufanya hivyo kwa mujibu wa sheria. Nimearifiwa kuwa hadi kufikia Mei mwaka huu jumla ya taasisi 27 kati ya 40 zimeshaunda mabaraza ya wafanyakazi. Na hapa nataka nisisitize, kuunda baraza ni jambo moja, lakini kuwapa haki mabaraza kufanya mikutano yao ni jambo la pili. Naomba nisisitize sana wakuu wa sehemu za kazi waachie mabaraza yafanye mikutano yao kwa mujibu wa sheria, kwa sababu mabaraza ndiyo majukwaa ambapo wafanyakazi wanaweza kusema yale yote yanayowasibu. Ninafahamu pia kwa sheria haiwalazimishi waajiri na wafanyakazi katika sekta binafsi kuunda mabaraza ya wafanyakazi. Hata hivyo, naendelea kuisihi sekta binafsi kuwaruhusu wafanye mabaraza yao ya kazi, kwa sababu kupitia mabaraza haya ndiyo watazielewa changamoto zinazowasibu wafanyakazi wao na kuweza kuzichukulia hatua na kuepukana na kadhia ya kuja kupambana na kamisheni ya kazi au wizara inayoshughulikia mambo ya kazi. Ndugu wafanyakazi, naomba sasa mniruhusu nizungumzie kidogo swala la watumishi wa umma wa darasa la 7 au wale walioondoshwa kwa vyeti feki. Serikali kupitia Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma ilichukua hatua kadhaa katika nyakati mbalimbali kuwarudisha watumishi wa darasa la 7, wale ambao labda waliondoshwa kwa makosa, lakini wale ambao baada ya kutoka wameenda kujiendeleza na wamepata sifa zinazotakiwa wamerudishwa makazini kwa mamia. Lakini nimepokea malalamiko ya TUCTA kuhusu darasa la 7 ambao wameondoshwa pamoja na mkumbo ule wa vyeti feki. Baada ya kikao changu na TUCTA na mawaziri wanaohusika, tulikaa tena kikao cha serikali peke yetu. Tumewaza kuja na mambo yafuatayo, kwamba wale wote waliofukuzwa, waliohuisha fanya kazi kwa muda mrefu lakini wakafukuzwa kwa ajili ya vyeti feki na kwamba hawakupata chochote cha kuondoka nacho, nimewaagiza wizara pamoja na Wizara ya Fedha waangalie ni kiasi gani wafanyakazi wale walikatwa kwenye jasho la mishahara yao, kile walichochangia kwenye mifuko, kwenye jasho la mishahara yao, waangalie ni kiasi gani na waweze kulipwa jasho walilolitoa. Ni kile walichokatwa ndani ya mishahara yao 5%, kuacha ile 10% ya mwajiri. Lakini vile vile niliwaambia waangalie watumishi wote waliofanya kazi kwa muda mrefu na wakabakisha mwaka mmoja au miwili kustaafu, na wenyewe wawaangalie ni kiasi gani kitatugharimu kama tutawapa mafao yao baada ya utumishi wao wa muda mrefu. Kwa hiyo hayo tunayafanyia kazi serikalini na tutayatolea maamuzi baada ya kuona ni gharama kiasi gani serikali itaingia. Ndugu zangu wafanyakazi wenzangu, lipo pia suala la makato ya mikopo ya elimu ya juu ambalo kama nilivyoeleza mwaka jana kwenye sherehe ile 6% tumeitoa, lakini kulikuwa kuna jengine kwamba waliokopa walikopa kwa sheria mbili tofauti, Moja inakata 8%, nyingine inakata 15%. Na wakaomba kwamba wale wa 8% waendelee na mkataba wao, lakini hili serikali, nataka niwaambie hapa, tumelikataa. Wote watakatwa kwa 15%. Ndugu zangu wafanyakazi wenzangu, naomba sasa mniruhusu nijielekeze kwenye masuala mbalimbali yahusuyo hali ya ajira nchini.